Tulikuwa tunazungumzia lile tatizo la kuhama bila kufuata taratibu. Sasa nilikuwa ninazungumzia mambo mengi, lakini jambo hili linahusu maisha yetu kwa ujumla. Kama ni mwanafunzi, lazima ujue kuna taratibu katika kuhama shule, katika kuhama chuo. Kama ni mfanyakazi, lazima ujue kuna taratibu ili kuhama eneo moja la kazi kwenda katika eneo lingine. Na hivyo hivyo katika maisha pia, hata katika mambo ya nyumba, ili kuhama nyumba moja na kuhamia nyingine pia kunahitaji utaratibu. Bwana asifiwe sana. Na katika mambo ya huduma pia kikanisa, tunapohama pia katikati ya kanisa, utaratibu unahitajika. Mara nyingi watu wengi wanaogopa kufuata taratibu, wakijua wachungaji wao wanataka watu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ukiaga watakukataza au watakuzuia. Lakini hapana, kama iko sababu ya msingi ya kuhama kwako, mchungaji hawezi kuzuia kama iko sababu ya msingi. Lakini kama si ya msingi, basi anaweza kuzuia kweli. Lakini pia nilisema kwamba mara nyingi kabla halijatokea jambo, lazima ujue kwamba wachungaji wanajua kabla. Kwa hiyo unapofika tu ni kama unathibitisha kile ambacho wanakijua kabla. Kwa hiyo nilisema mambo mengi, lakini nataka nifanye muktasari kidogo juu ya yale ambayo nilisema, alafu tuweze kuendelea. Tuliona juu ya Ibrahimu, maandiko yanasema aliambiwa atoke kwenye nchi ambayo anaishi ili aende katika nchi ambayo Mungu mwenyewe atamwonyesha. Kwa maneno mengine, Ibrahimu alikuwa anahama katika eneo moja kwenda eneo jingine, lakini Mungu mwenyewe ndiye ambaye anamhamisha. Matendo ya Mitume tulisoma 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tuliweza kuona hiyo kwenye Matendo. Kwa wale ambao hawakuwepo tu peke yao, Matendo sura ya kwanza hatutasoma, sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini nimesema kwamba kuhama si tatizo kama sababu ni za kimsingi, sababu za masomo, sababu za kazi, sababu za ndoa, sababu za kujenga nyumba mpya kwenye mji mwingine na vitu kama hivyo. Tatizo kubwa ambalo linawakabili watu wengi huwa ni kuhama bila kufuata utaratibu. Hilo ndio tatizo. Kwenye utaratibu nimesema utamwomba Mungu, lakini utawashirikisha wachungaji, lakini pia unaweza ukapewa pia barua kulingana na mazingira ya mahali ambapo unakwenda ama jinsi ambavyo unakwenda. Unafahamu, tunapokuwepo katikati ya kanisa ni kama tunapandwa. Hasa hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Jaribu kuchukua kama mbegu zinavyooteshwa, mbegu zinavyooteshwa kwenye mashamba, halafu miche inakuwa inastawi, mvua zinanyesha, jua linatoka, inastawi. Kwa hiyo unapokuwa kanisani ni kama unapandwa, na ndiyo maana unaona watu wanapokwenda mahali popote katikati ya kanisa, katikati ya huduma, wakifika wanaweza akaketi pale, akaketi pale ama pale ama pale. Karibu kila wiki utaona akiketi maeneo yale. Wakati mwingine akihama labda kidogo tu, kama kuna mtu amekaa ile nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ni kama mtu ambaye amepandwa. Sasa unapohama ni kama mtu ambaye anajing'oa pale alipopandwa. Kwa hiyo kuna kung'olewa na kuna kujing'oa mwenyewe. Sasa hiyo lazima uweze kung'olewa ni kitu ambacho kama kitafuata utaratibu fulani, kwa sababu unapojing'oa mwenyewe kama mche, kama mgomba ujing'oe wenyewe, mti ujing'oe wenyewe. Mara nyingi miti inapoanguka ukikuta imeng'oka toka chini, inaweza ikang'oka yote, lakini utakuta kuna mzizi umebaki umeshikilia. Kwa hiyo kunakuwa na shida kidogo, lakini unapong'olewa watahakikisha mizizi yote imetolewa vizuri na yote imechukuliwa.
Kumechukuliwa na udongo kidogo ili mmea usikauke, upelekwe sehemu nyingine ukaoteshwe tena. Kwa hiyo Wakristo wanatakiwa kujua ni kama watu waliopandwa na wanatajwa kwamba watastawi. Niliwapa mifano kadhaa. Mmoja ulikuwa ni yule kijakazi wa Sara ambaye alikuwa kwenye nyumba ya Ibrahim. Tunamsoma yule kijakazi kwa wale ambao wanaandika tena. Mwanzo 16:7 mpaka 10 unaweza ukaandika. Mwanzo 16 mstari wa 7 mpaka wa 10 kwa kujisomea nyumbani. Unaweza ukaandika hilo. Alipopata changamoto kwenye ile nyumba, maandiko yanasema aliamua kukimbia. Aliamua kuhama ile nyumba ahamie mahali pengine, ingawa alikuwa hajui ni wapi anakokwenda. Kwa hiyo alipokuwa anahama anakimbia na mambo mengine, Biblia inasema Mungu akamwona, malaika wakamwona mahali fulani huko analia na mambo mengine, na alikuwa mjamzito, alikuwa anakimbia, na Biblia inasema malaika wakamwambia rudi, rudi pale pale ukanyenyekee. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kwamba unapata changamoto, pamoja na kwamba unaona kama kuna shida, lakini hapana, rudi ukanyenyekee. Kwa nini? Kwa sababu malaika waliliona tatizo lake. Baada ya kupata ujauzito, baada ya kubarikiwa, alianzisha kiburi katika ile nyumba na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo unaweza kuona malaika walimrudisha, lakini wapa mfano mwingine wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu ni mwana wa ajabu sana ambaye aliondoka pia nyumbani, akahamia mitaani, akahamia kwenye vilabu, akahamia sehemu mbalimbali, akila mali na mambo mengine kama hayo. Lakini matokeo yake ulifika wakati ambapo alirudi nyumbani. Hiyo unaweza ukasoma kwa wanaoandika Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 20, twaweza kujisomea nyumbani. Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 20. Nilisema pia usihame kwa sababu umebarikiwa. Hili ni jambo moja. Lakini pia jambo la pili, usihame kwa sababu mahali pana changamoto. Kuna watu ambao wanahama mahali kwa sababu wamebarikiwa. Unaweza ukawepo kwenye kanisa kama hili na mambo mengine, na siku baada ya siku neema ikaja, baraka zikaja, Mungu akafungua njia. Baada ya muda mfupi ukateuliwa kuwa mkurugenzi wa nini. Baada ya muda mfupi tayari vyanzo vya mapato vikakua, ukawa na biashara, ukawa na mtaji mkubwa, ukawa sasa maisha yamebadilika na mambo mengine. Baadaye ukaona kwamba hapa hapakufai. Baada ya kukaa miaka 4, 5, umeshabarikiwa sasa, ukaona hapa hapakufai, nitafute sasa mahali ambapo watu wengine pia, matajiri wengine wapo kama mimi. Kwa hiyo unapohama kwa sababu umebarikiwa, ujue hilo ni tatizo, haliko sawa. Lakini pia unaweza kukatokea changamoto. Umepishana wewe na mtu fulani, umekwazana kidogo na kiongozi wa kikundi, kuna shida fulani imetokea kati yako na wachungaji, kuna changamoto imetokea wewe na wazee wa kanisa, kuna shida fulani imetokea kati yako na mama fulani katikati ya kanisa. Unaona kuna vitu vyaweza vikajitokeza vikakujeruhi kidogo, ukasema kwa sababu ya hii changamoto mimi nitahama. Usihame kwa sababu ya changamoto. Kwa nini? Changamoto huwa hazikimbiwi. Shida pia huwa hazikimbiwi. Matatizo pia huwa hayakimbiwi. Majaribu pia huwa hayakimbiwi. Kwa hiyo usihame kwa sababu kuna changamoto. Hilo pia nilizungumzia kwa kirefu. Lakini nilisema pia inapotokea unahama sasa, labda kwa kufuata taratibu au kwa kutofuata taratibu, vyote tu. Lakini ukafika mahali labda kwenye kanisa lingine au chochote kile, jiungamanishe na hao watu unaokutana nao huko.
Kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi kawaida tu bila kuwa na ushirika mwingine. Lazima jiungamanishe mahali kikamilifu, ingia kweli kweli, usiingie mguu mmoja uko nje mmoja uko ndani. Na ndio maana hata wale ambao wanahamia kwetu twamshukuru Mungu kwa ajili ya kuja kwao, lakini wajiungamanishe. Kama ni kwa wanawake unaingia, kama ni kwenye kwaya unaingia, kama ni kwenye praise and worship unaingia, kama ni kwenye vijana unaingia, yani kama ni kwa wanaume wa baba unaingia, yani unajiungamanisha kabisa. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Sasa nilitoa zile changamoto na nilitoa changamoto nne za haraka au matatizo manne ya haraka ambayo nilisema kwamba yanatokea wakati mtu anapohama bila utaratibu. Sasa kwa haraka nataka unitajie zile changamoto. Fungua pale ambapo niliandika juzi. Ziko nne. Ya kwanza, unapohama bila utaratibu. Asante Adivela. Amen. Unavunja uhusiano na ushirika uliopo na wale watu walioko pale. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Usihame halafu unafikiri kwamba bado una ushirika na wale. Usihame halafu bado unafikiri kwamba hapana, unavunja uhusiano na ushirika. Kama unaweza kujitegemea, jitegemee. Kama unaweza kutegemea ushirika mwingine unaokuta kule, tegemea huo ushirika mwingine. Miaka ya nyuma nakumbuka mama mmoja aliwahi kuhama katikati ya kanisa pamoja na mume wake, na walipohama walihama kwa maneno kidogo. Walipohama kwa maneno, maisha yakaendelea, miaka ikaendelea, siku zikaendelea. Lakini baada ya kuendelea kwa muda, baadaye akaja kupata changamoto kidogo kwenye maisha. Alikuja kufiwa na baba yake kwenye mkoa mwingine, na baadaye akaenda msibani wenyewe kama familia na vitu kama vile. Halafu baadaye aliporudi nyumbani baada ya kumaliza msiba, akawa amekaa sasa, ingawa alishahama na ingawa ana ushirika na watu wengine, akawa anangojea pia ushirika huu uende pia umpe pole, upeleke na rambirambi na mambo mengine kama hayo. Na ushirika huu haukufanya vile. Labda mtu mmoja mmoja binafsi waliweza kwenda, lakini si kama kanisa. Kwa hiyo baadaye akasema, mimi nimesubiri sana hilo kanisa, nimesali miaka mingi sana, nimesali miaka mingi sana, nikafikiri wanakuja, yani mpaka leo nimeona kimya kabisa. Tukasema sasa ulishajiunga na ushirika mwingine na mahali pengine. Unaona hatuna huo ushirika wa jinsi hiyo tena. Halafu zaidi ya yote, ulipoondoka uliondoka kwa maneno, sio hata kwa katika utaratibu wa kawaida. Unaona, kwa maneno, sio wale ambao wanaaga wanaondoka kwa utaratibu wa kawaida. Hapana. Kwa hiyo haiwezi kuwa vile, unavunja ushirika na uhusiano uliokuwepo. Hili jambo la kwanza. La pili, mwangalie pale mlipoandika juzi kwa haraka. Asante mwalimu. Unakuondoa moja kwa moja kwenye huduma ulizokuwepo katikati ya kanisa. Usiende kule na kusema mimi ni mzee wa kanisa. Usiende kule na kusema mimi ni mchungaji msaidizi. Ukaenda kule ukasema mimi ni soloist wa kwaya, wananitegemea sana katika lile kanisa. Usiende kule ukasema kule wana taratibu zao, kule wana mambo yao, kule wana vitu vyao, kule wana jinsi yao. Unajiondoa. Na wala pia usitegemee kanisa kukupa heshima ile ile ambayo ulikuwa nayo, kwamba ulikuwa mzee wa kanisa ama shemasi. Sasa umeondoka bila utaratibu, tunazungumzia bila utaratibu, umekwenda kuna kukwenda. Na sasa usitegemee kwamba unakutana na washirika wale wa kanisa lile barabarani watakupa heshima ile ile. Si umeondoka bila utaratibu, unajiondoa katika zile huduma. Unaona, ni kitu ambacho ni muhimu sana na mtu ni vizuri kila mmoja kukifahamu. Kuna jambo la tatu. Asante Adivela tena. Okay, kuna athiri moja kwa moja, kuna athiri huduma za kiroho ulizokuwa unapata kabla. Usihame bila utaratibu, alafu kikaa kule unasema nitaka kufunga harusi tawafuata, Nikiwa nimefiwa nitawafuata. Nikihitaji maombi na mambo mengine, kuna mgonjwa amelazwa, ni mamangu mdogo, nitawafuata. Ukiwafuata wana hiari ya kuja ama kutokuja kama watu wengine tu, kama vile ambavyo unaweza kukutana na watu wa mtaani. Mimi naweza nikaenda hata KCMC hospitali nikatembelea mgonjwa ambaye nimemfuata, nikamsalimia, nikamwombea. Naweza nikawaombea wale marafiki walioko pale wawili watatu, lakini hata kama siwajui. Kwa hiyo utapata huduma za jinsi. Usitegemee kwamba huduma zinakuwa zile zile, kwamba umelazwa, ndugu yako amelazwa, si nani amelazwa, kwamba watu watafunga safari na vitu kama. Hapana, kwa sababu una jinsi umejiungamanisha na ushirika mwingine. Ni kitu ambacho ni muhimu. Kulikuwa na jambo la mwisho, yalikuwa manne, kuna jambo la mwisho. Ehe. Ni wawili tu walishika, wengine wao tulikuwa tunasikiliza tu inatupita. Ehe. Jambo la mwisho kule nyuma hamna. Haya, nyie wawili hebu tumalizieni basi. Nani anamalizia? Okay. Mama pia ananyosha pale. Ni rahisi kuanguka katika imani ambazo ni potofu. Ndugu zangu, niwaambie ule ukweli kabisa. Na sisi tunataka kuambia kweli kwa sababu hatuna sababu ya kutokuambia kweli. Dunia ambayo tunaishi sasa imeharibika. Yaani kuna michezo ya kila aina. Kuna maigizo ya kila aina katika huduma. Kuna imani nyingi ambazo ni potofu kabisa katika maisha na mambo mengine. Kuna vitu vingi ambavyo vinajitokeza kila mahali. Unaona, unafahamu, kwa mfano ni rahisi tu. Mtu ni mgonjwa, mtu ana shida, tutaomba juu yake, tutaweka mikono juu yake apate kuponywa basi. Wala hatuna tatizo juu ya hiyo. Weka mikono juu yake apate kuponywa na mambo mengine yaende zake kwa amani. Kama mtu atatoa sadaka kwa ajili ya huduma iliyofanyika, hakuna shida. Sadaka ni kitu cha kawaida tu na anaweza akatoa. Lakini huduma zilizoko sasa si hivyo. Unataka kuombewa una shilingi ngapi? Lazima ijulikane una shilingi ngapi. Unakwenda ofisi kama hii hapa, unakuja hapa, itakuwa ni ofisi ya secretary iko hapo, hapo ni ofisi ya mchungaji, kule ni ofisi ya askofu. Sasa wewe unataka kumuona nani? Ni askofu, ndiye mtume, ndiye nabii, ndiye kuandikisha tu jina kwamba unataka kumuona ni 50,000. Kuandikisha jina hapo unadili na secretary. Halafu kwenda ndani ili sasa umwelezee, kumwelezea tu askofu shida zako na matatizo ulionayo huwa ni laki. Yaani kumwelezea tu akusikilize tu namna hii akiwa anatikisa kichwa na kukupa pole sana, pole sana, pole sana, ni laki. Halafu sasa kukuwekea mikono hivi na kuanza kuporomosha maombi ni 150,000. Kwa hiyo 50,000 imekutoka ukijiandikisha majina, laki imekutoka kwa sababu ulikuwa unataka kuongea naye, kule kuongea naye 150,000 kwenye maombi. Kwa hiyo 250,000 tatu zimesha kutoka. Hayo ni maombi umepata. Halafu unapoondoka unapewa onyo kwamba sasa sikiliza, unakwenda, Mungu ameshatenda. Ukifanikiwa kule sasa umepata uponyaji, umepata, lazima urudi. Sasa unakuja na bahasha nono ya shukrani. Bwana asifiwe sana. Sio zile za kumuona sasa. Ukija hiyo ni bahasha moja nono sasa ya kumuona mtumishi, kwamba mtumishi, uliniombea nipate gari nimepata. Uliniombea nipate kazi nimepata. Uliniombea ndoa yangu iwe na amani ilikuwa inavurugika, imekaa sawa. Uliniombea mtumishi. Ya, hiyo mambo yanakwenda vile. Dunia imebadilika sana, lakini angalia maandiko yalivyo, ni vipawa, ni karama, ni huduma. Maandiko yanasema mmepewa bure, toeni bure. Lakini hatukatai kwamba mtu amefanywa. Sasa usije ukasema kwamba nimekuzuia kutoa sadaka. Hapana. Unapoombewa ndio maana hata sisi tukiomba mtu amepata uponyaji, amepata upenyo, kuna kitu anakuja anasema na sadaka ya shukrani. Nilikuwa mtoto anahitaji ada ya shule, ada ya chuo, Mungu ametenda, kafungua njia, sikuwa na fedha lakini imetokea muujiza, tumepata ada ya shule. Kwa hiyo na sadaka ya shukrani. Tunaacha atoe. Na tunaacha atoe kwa hiari. Wewe kule ndani kila mmoja anaweka kulingana na hiari.
Wanaweka 10,000, wanaweka 20,000, wanaweka 30, wanaweka 50, kila mmoja kwa hiari yake. Bwana asifiwe sana. Ila huduma sasa hivi haziko kwa hiari. Watakwambia huduma hii itaendeshwaje? Unafikiri tutajengaje kanisa? Unafikiri kutangaza vipindi kwenye redio ni mchezo? Unafikiri tunavyoonyesha kwenye televisheni ni gharama ndogo? Unafikiri hivi? Mtaibiwa. Bwana asifiwe sana. Mtaibiwa. Na hawana tatizo. Wala wasumbuki. Matatizo yako yanamsumbua nini? Yeye anachohitaji ni kuombea leo, pona usipone nini? Njoo baada ya miezi mitatu hutamkuta, hema limeshaondolewa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana huduma zile nyingi hazijengi majengo, haziwi na vituo. Wanakuwa na mahema, wanakuwa na hivi ili wakae pale mwaka mmoja. Baada ya mwaka ukija lile hema unaweza usilikute. Unasikia palileta shida, kiwanja kile wameliondoa. Hayupo yule mtumishi, unasikia yule alihamia Dar es Salaam, yule alihamia Morogoro, yule sasa hivi yuko nje ya nchi, yule yuko hivi. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingi ambavyo ni changamoto kwenye dunia tunayoishi sasa. Nilisikia habari ya mzee mmoja ambaye alistaafu. Alistaafu mwenyewe kazi zake huko na nini, baadaye ikapata mafao. Fedha nyingi alipata. Alivyopata mtumishi akamwambia leta, unaweka, unazileta, zinafanywa maombi maalumu, Mungu anazizidisha mara mbili. Na alipata zaidi ya milioni 60 70 kwenye yale malipo ya kustaafu. Akapeleka. Zikaombewa, si akaambiwa ziache pale madhabahuni, si aziache wapi, sijui ni, zikaombewa, zikaombewa, zikaombewa. Akaambiwa muujiza kuja, akapewa siku ya kuja kuzichukua sasa zikiwa ziko mara mbili. Ile siku ya kuja kuzichukua amekuja, kanisa limefungwa, wala hakuna mtu pale, hakuna hivi, piga simu, tafuta, anaulizia watu. Yule mtumishi alisafiri kaenda Zambia. Biashara imeisha. Sasa ni kibati ama ni nini? Eti ulete 50,000 upate laki, leta 100,000 upate 200,000. Sasa ni kibati mnacheza ama ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima fahamu zenu zifunguke, na vitu kama hivi hawataki kuvisikia kwa sababu vinavuruga tatizo. Lazima fahamu zifunguke. Nimesikia habari ya mzee mmoja hivi karibuni, nimesikitika sana. Huyu mzee alistaafu naye. Hao wastaafu naona sijui kama uzee nao unawachanganya ama nini. Naye alistaafu, akachukua fedha nyingi, sijui milioni ngapi, karibu milioni 80 na ngapi huko. Alipochukua zile fedha, huduma fulani ikaja kwake. Yeye alikuwa anasali kwenye kanisa la kawaida tu, makanisa ya AGT, lakini ile huduma ilikuwa ni huduma nyingine. Akawakaribisha kwake. Baadaye wale watu ambao ni wa kanisa lake wakamuonya kwamba hawa watu ni wa wapi? Sasa wameomba tu mahali pa kufanya fanya vikao vyao na mikutano na maombezi, nimeona ni wapi tu. Wale watu wakakaa pale, wanajua yule mtu ana fedha na mambo mengine, fedha nyingi. Wakamuingia taratibu kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, wakamuingia taratibu. Baada ya muda wanamkopa, wanamwambia sasa unajua hema linahitaji milioni sijui 3 kulifanya nini kufanya nini. Kwa hiyo sasa we mzee toa tu, baada ya muda kuna hela inakuja, tunangojea hela sijui kutoka Ulaya sijui kutoka wapi, ikija tutarudisha. Mzee anagharimika. Baadaye wanaitisha vikao vya kitaifa vinakuja, watu wengi wanakuja pale, hela zinatumika. Wanamwambia mzee weka tu tuna nani, hela itarudishwa, wewe unaandika mahali. Yule mzee baadaye wakamuita, alikuwa ni wakanda ya ziwa kule, baadaye wakamuita huko Arusha sijui wapi, wakaenda wakafanya sijui. Mzee hela zikaisha zote. Siku zilipoisha zote kabisa, hana hela. Ile huduma pale kwake nayo ilifungwa, na wale watu wala hakuwaona wala hawana ofisi maalum wala hajui pa kuwapata. Na hela waliandikishana tu, milioni 2 anatoa, milioni 3 atalipwa, milioni ngapi? Hela zimefika nyingi zaidi ya milioni 100. Hakuna mtu wa kulipa, hakuna ofisi ya kudai, hakuna mahali pa kutafuta. Bwana asifiwe sana. Baadaye karudi kwa wale watu wa kanisa lake, analia, anafanya. Wale watu wanakuambia tulikwambia mwanzo, hawa ni wakina nani umewakaribisha pale, ukasema hao ni watumishi, ni watumishi, wanafanya vikao, wanafanya hivi. Sisi hatuna njia ya kukusaidia. Sasa arudi tu kanisani, tuendelee kuombea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima hivi vitu ni vya kuangalia, si kwamba tunaifundisha kwa sababu nia ni watu tu wawepo tu wajae tu na mambo mengine.
Sisi hatuna tatizo hilo, kwa sababu mtu anapohama katika utaratibu, bado pia kuna wengine wanahamia katika utaratibu. Kwa hiyo kanisa halina tatizo juu ya hiyo, na ndio maana nilikupa Jumapili mfano ya watu wengi tu ambao wameondoka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hakuna tatizo juu ya hilo. Kila kitu kikienda kwa utaratibu hakuna shida kabisa, hatuwezi kuzuia. Nilikupa mfano wa mzee Politi ambaye alihama kwenda kule kwao, lakini lengo lake alikuwa amejenga nyumba. Wanahamia mji mwingine wamejenga. Hasa utazuiaje kama mchungaji? Zaidi ya kuwabariki na kumshukuru Mungu kwamba umekuwa na watu mpaka wamefika mahali wamejenga. Ni hatua ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hatuzuii. Tatizo letu ni kwenye utaratibu. Kwenye utaratibu ndio ambapo pana shida kidogo. Hasa leo nimepanga kukupa mtu mmoja kama mfano, lakini huu mfano utatupa mambo matatu muhimu. Kwa wanaoandika sasa, na Elisha uniendee pale kwenye kitabu cha Ruthu, kitabu cha Ruthu sura ya kwanza. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa kitabu cha Ruthu huwa kukipata ni shida kidogo kwenye Biblia zetu. Tafuta kitabu cha Yoshua mbele kidogo, anza kusogea hivi utakipata. Ni kitabu ambacho hakisomi mara kwa mara. Baada ya kitabu cha Joshua nenda mbele kidogo. Tumepata kitabu cha Ruthu, siku ya kujifunza Biblia, na usije ukafunika sura ya kwanza, tunashughulika nayo kidogo. Wanafunzi wa Biblia, ukishapita kitabu cha Yoshua nenda kitabu cha Waamuzi. Baada ya Waamuzi inayofuata ni Ruthu
Rutu sura ngapi?
sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mke wake na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili ni Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya
Wakafika nchi ya Moabu,
Wakafika nchi ya Moabu. Anasema wakafika nchi ya Moabu,
wakakaa huko.
wakakaa huko. Samani.
Akafa Elimeleki.
Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasafiri na wanawe wawili. Nao wakakaa, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa
Orpa.
Orpa, na la pili wa jina wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Asante, mpaka mstari wa 5 tu ni sawa, panatosha. Sasa hapa nataka uweze ku noti, lakini usifunike hiyo sura. Kitu ambacho nataka unoti kwa wale ambao wana noti, tuna jambo la 5. Kuhama pasipo utaratibu kunaweza kusababisha shida na mateso kwenye maisha ya mtu. Hili ni jambo la kwanza kabisa katika siku ya mafundisho ya Biblia, nataka ulinoti. Kuhama pasipo utaratibu kunaweza kusababisha shida na mateso kwenye maisha ya mtu. Ni jambo la 5. Nataka nikupe jambo la 6. Kuhama pasipo taratibu kuna uondoa mkono wa Mungu kwenye maisha yako au kwenye maisha ya mtu. Kuhama pasipo utaratibu kuna uondoa mkono wa Mungu Kwenye maisha ya mtu. Halafu nikupe jambo la mwisho. Kuhama pasipo utaratibu kunafifisha baraka za Mungu ulizozipata kule ulikotoka. Kunafifisha baraka za Mungu ulizozipata kule ulikotoka. Sasa hebu twende katika hii habari ambayo tumesoma. Kwa wale ambao bado walikuwa wana noti, nimekuambia jambo la tano, kunaweza kusababisha shida na mateso kwenye maisha ya mtu. Nimekuambia jambo la sita, kuna uondoa mkono wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Nimekuambia jambo la saba, kunafifisha baraka za Mungu ulizozipata kule ulikotoka. Sasa twende katika hii habari. Hii habari inamzungumzia mama mmoja anaitwa Naomi. Huyu mama ni mama wa ajabu sana. Ni mama ambaye katika maisha yake amepitia mapito ya ajabu. Ni mama ambaye ana vitu ambavyo watu wengi tuwaweza kujifunza kutoka kwake. Maandiko yanasema alikuwa yeye pamoja na mume wake. Na hawa na mume wake walikuwa wanaishi sehemu ambayo ni ya Yuda kule Israeli. Ilikuwa inaitwa Bethlehemu. Na walipokuwa wanaishi, maisha yanaendelea pale na vitu vingine, mambo yao yalikuwa safi, maisha yalikuwa safi, kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri. Lakini ghafla lile eneo ikaingia njaa. Ilipoingia njaa, Biblia inasema hawa walipoona njaa wakaamua kuhama. Wanahama katika eneo ambalo wanatoka kwenda eneo lingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna njaa. Kabla njaa kutokea hawakuwa wamepanga kuhama, lakini sasa kuna njaa. Kwa hiyo wanaamua kuhama katika lile eneo kwenda katika eneo lingine linaitwa eneo la Moabu. Lakini huku Moabu ni kwenye nchi ya mataifa, ni kwenye watu ambao ni wa mataifa, ni watu ambao si wa Israeli, ni watu ambao wameambiwa wasichanganyike nao, ni watu ambao wametengwa kama mataifa mengine, si wa Israeli hawa. Lakini Naomi na mume wake, kwa sababu kuna njaa, wakaamua kuhamia eneo lingine. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, kama jinsi nimesema, usihame mahali kwa sababu ya changamoto. Usihame mahali kwa sababu ya shida. Usihame mahali kwa sababu kuna njaa. Usihame mahali kwa sababu kuna sababu yao ya kuhama ni kwamba kuna njaa. Lakini ujue walipokuwa wanahama kwa kuwa kuna njaa, bado ukumbuke kuna watu wanaishi yale maisha. Bado kuna watu hawakuhama, bado kuna watu walikaa kule. Lakini Naomi na mume wake wakasema hapana, sisi tunahama. Kwa hiyo wakahama wakaenda kwenye nchi ya Moabu. Lakini katika nchi ya Moabu walipokwenda, wao walikuwa na watoto wawili. Hawa watoto walikuwa watoto wa kiume, walikuwa watoto wawili, na wanatajwa kwenye maandiko ambayo tunasoma mahali pale. Biblia inasema watoto wale, mmoja alikuwa anaitwa Maloni na mwingine alikuwa anaitwa Kilioni. Walipofika kwenye ile nchi sasa, ni nchi ya ugeni, lakini sasa wameamua kuhamia kule, na kilichowafanya waende kule ni njaa. Wamekimbia njaa kule, na mtu anapokimbia njaa ujue labda anaogopa njaa itamuua au chochote. Namfahamu mtumishi mmoja ambaye alihama mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa sababu ya njaa. Alisema huku njaa imezidi. Kwa hiyo akaenda kwenye mkoa mwingine ambao una rutuba na vyakula na vitu vingine. Alipofika katika mkoa mwingine pia akakuta kule changamoto pia ni kubwa kama kule alikotoka tu. Na baadaye akakaa kule miezi kadhaa. Na alipokaa miezi kadhaa alimwacha mke wake kule ili akaangalie maisha kule. Alipokaa miezi kadhaa, baada ya kuona kwamba kumbe kule nako kuna shida, akaona arudi kule. Aliporudi kule, kwa kuwa mke kamwacha muda mrefu, mke naye kaondoka kaenda kwao. Tatizo juu ya tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hawa walipokuwa wamekwenda kule walikuwa wametoroka njaa. Kwa hiyo kwa sababu wametoroka njaa, wakaenda wakaanza maisha kule.
Yule mama na mume wake. Na walipoanza maisha wao walikuwa na vijana wao wawili. Wale watoto nao wakafikia kuoa. Wakaoa mabinti wa kule Moabu. Mmoja akamoa binti anaitwa Orpa, mwingine akamoa binti anaitwa Rutu. Kwa hiyo wakaoa, maisha yakaendelea wakiwa ugenini. Unaona, wakiwa ugenini wakaoa, na siku zikapita. Na baada ya kupita siku, sijui ilikuwaje kwa kweli na nini kilitokea, lakini mara yule baba akafariki. Na alipofariki, kwa maneno mengine, huyu mama akampoteza mume wake. Mama akaanza kupoteza, akampoteza mume wake. Mimi najaribu kufikiri, sijui kwa nini, pengine ndiye alishawishi mume wake wahamie kule au chochote, sijui, Biblia haisemi vile, lakini akampoteza mume wake. Na baada ya muda mfupi wale mabinti nao, wale vijana nao wakafa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, huyu mama akawa amefiwa na mume, lakini pia amefiwa na watoto wake wawili. Kabaki huyu mama na hao mabinti wawili wenyewe. Ndio Biblia ambavyo inasema. Unaona kwenye mstari ule ambao tumesoma wa 5, kwenye mstari wa 5, wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Bwana asifiwe sana. Ni mama na sasa angalia, mume amefariki na watoto wamefariki wakiwa ugenini. Lakini walihama kule walikotoka wakikimbia njaa. Ngoja nitakuonyesha baadaye jinsi ambavyo walikuwa wamebarikiwa kule walikokuwa. Sijui kwa nini walikimbia njaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoendelea kuangalia mistari ambayo inafuata, kama nilivyosema, huyu Elimeleki ndiye alikuwa mume wake huyu mama. Lakini pamoja na kwamba alichukua familia yake yote, yeye na mke wake wakahamia kule na mambo mengine. Changamoto zilitokea baadaye, mume wa Naomi pamoja na watoto wake wawili wote wakafa, familia nzima ikafa. Sasa kwenye mstari unaofuata nataka tusome hii habari kwa sababu ikiwa ni sehemu tu ya kusoma Biblia pia kama wanafunzi wa Biblia. Kwenye mstari unaofuata wa 6, hebu twende mistari kadhaa pale kidogo, alafu tuweze kujifunza kitu fulani.
Mstari wa 6, ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda.
Na wakwezi.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyo watendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana nami? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume katika usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Asante sana. Kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lile jambo la pili nimekwambia kuna uondoa mkono wa Mungu. Angalia sasa hapa, baada ya matatizo, baada ya changamoto zimetokea, kafiwa na mume, kafiwa na mtoto wa kwanza, kafiwa na mtoto wa pili, watu wa kiume, amebaki yeye na wale mabinti. Maandiko yanasema akaamua kurudi kwenye nchi yake kwa sababu amesikia kumepatikana tena chakula. Ni ajabu.
Sijui ni chakula gani walikuwa wanatafuta hawa watu, chakula ambacho kinafanya uhame na mambo mengine mengine. Amesikia kupatikana chakula, kwa akaamua kurudi. Kwa alipoamua akawaambia wale mabinti, jamani, mimi ninarudi na maana tunaondoka na mama kwenye hii nchi, tumeshapata misiba, tumeshapata hivi, matatizo yamekuwa makubwa, inabidi turudi kule tulikohama, turudi kwenye nchi yetu, turudi kule kule kwenye kanisa letu, turudi kule kule tulikotoka. Anasema wakaamua kurudi. Wakati wakirudi na safari ikiendelea, huyu mama akatafakari, hawa mabinti nawapeleka wapi? Akawaambia, sikilizeni, sikilizeni, ngoja tusimame kidogo hapa, labda tule chakula, labda tuongee kidogo, labda tupate vinywaji, labda chochote kile. Anasema sikilizeni, ninyi mrejee tu kwenu huko Moabu, acheni mimi nirejee kule kwetu. Anasema kwa sababu tunakwenda wapi na ninyi? Ninyi bado wasichana wadogo, ninyi bado mabinti wadogo, hata bado hamjapata watoto. Rudini mkae kule, mpate waume wengine waweze pia kuwaoa. Na unajua wale mabinti wakamwambia, hapana, tunataka kwenda na wewe mama yetu. Asema hapana, ni kweli mmekaa na mimi vizuri, ni kweli mmekaa pia na wanangu vizuri waliofariki na mambo mengine, lakini sasa rejeeni kule ambako mmetoka, rejeeni kule ambako ni kwenu, mimi niacheni niende huku ambako ninakwenda. Wakasema hapana, takwenda wote na mambo mengine. Unapoendelea na hii habari, mmoja akakubali kurudi, yule Orpa, lakini Rutu akasema hapana, mimi nitaendelea na safari na wewe. Tutaona baadaye kidogo pale. Lakini hapa habari ambayo ni kubwa na ambayo uione, anasema hivi, kwa sababu hata tukienda pamoja, mimi sina uzazi tena, nimekuwa mzee, nimekuwa mtu mzima, sina uzazi tena wa kuzaa watoto ambao wanaweza wakawaoa. Hili ni jambo moja. Lakini jambo la pili, hata kama ningekuwa na uzazi, nikizaa watoto leo tuanze kunyonyesha, wakue mpaka wawe watu wazima, je, ninyi mtakuwa na umri gani? Mwaweza kuwasubiri hao kweli? Hapana. Kwa jinsi hiyo rudini kwenu na mimi niende huku na mambo mengine. Akasema kwa sababu mkono wa Bwana, hilo hapo, mkono wa Bwana umeondoka kwenye maisha yangu. Haleluya. Mkono wa Bwana umeondoka. Kuondoka bila taratibu, kuhama bila taratibu. Watu wanaondoka bila mkono wa Bwana, na mkono wa Bwana ukiondoka kwenye maisha yako, huwezi kufanikiwa, huwezi kupata upenyo, huwezi kumuona Mungu, huwezi kuziona baraka za Mungu, huwezi kuziona. Ni kweli unaweza kujipa moyo binafsi. Si Elimeleki na mke wake walijipa moyo na watoto wao, tumehama ile nchi, nchi ambayo imejaa njaa, nchi ambayo ina shida, tumehamia nchi nyingine. Walihamia ugenini, walihamia mahali pengine. Lakini angalia, anasema mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Kwa hiyo haiwezekani kuzaa tena. Ni vizuri uweze kufahamu, na ni jambo ambalo ni la muhimu. Naomi anasema mimi ni mzee, uzee ulikuwa umekuja. Anasema na mkono wa Mungu umeondoka juu yangu, siwezi kuolewa tena, siwezi pia kuzaa tena. Ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kipekee kidogo. Kwa maneno mengine, kuhama bila utaratibu. Nimekwambia kwenye jambo lile la kwanza katika siku ya leo, kunaweza kusababisha shida na mateso. Hawa watu huku walikohamia hawakupata raha, hawakupata amani, waliishi kwa shida. Ni kweli kulikuwa na chakula, lakini mahali penye chakula ambapo mume anakufa, mahali penye chakula ambapo mtoto wa kwanza anakufa, mtoto wa pili anakufa, mahali penye chakula ambacho nyumba hazina amani, familia hazina amani, kumejaa shida na mambo mengine, kumejaa mateso, lakini kulikuwa chakula kipo alichokifata. Unaona, anasema mkono wa Bwana katika jambo la pili, mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Lilikuwa ni jambo la pili ambalo ni muhimu. Sikilizeni, kama kanisa ni vizuri muweze kufahamu hii siri. Unapokuwepo mahali popote, kwenye biashara, kwenye kazi, katikati ya kanisa, na ukawa unaziona baraka za Mungu, yaweza zikawepo changamoto za hapa na pale. Mimi sikatai, yawezekana kuna changamoto za hapa na pale. Yawezekana kuna vitu ambavyo unafikiri haviendi sawa. Yawezekana kuna vitu ambavyo unafikiri ndio ungetaka wewe viwe.
Lakini sivyo, kanisa lina jinsi ambavyo linaongozwa. Ni vizuri ukae pale, unyenyekee, utulie na mambo mengine. Angalia juu ya huyu mama alipata shida, alipata changamoto, alipata taabu, lakini ni taabu ambazo walijisababishia wenyewe. Hebu twende pale mistari kadhaa mpaka mstari wa 19 mpaka mstari wa 18 kutoka pale tulipokomeshea.
Mstari kuanzia mstari ule wa 14 anasema,
Kuanzia mstari wa 14 ndio.
Mstari wa 14, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenganisha wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Aliacha kusema naye. Asante. Kwa hiyo unaweza kuona huyu binti mmoja alirejea kwao, lakini huyu binti mwingine akang'ang'ania kwenda na huyu mama. Na huyu mama anakokwenda ni wapi? Anarudi kwenye nchi yake, anarudi kule alikotoka mwanzo, anarudi kule alikokimbia, anarudi kule alikoona mwanzo wa kufai, anarudi kule ambako mwanzo hakuwa na chakula, anarudi. Maandiko yanasema yule binti mwingine akaungana naye akasema, tutakwenda wote, utakapokufa nami nitakufa, utakapokaa nami nitakaa, utakapoishi nami nitaishi, kifo tu kitatutenganisha. Akasema, akaongea naye maneno mazuri, maneno ya kutia moyo. Na huyu binti, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa kwenda hivi mahali ambapo ni sahihi, mahali ambapo alitakiwa kwenda, ningekuwa nazungumzia sasa zile baraka zinazoambatana na kurudi mahali sahihi na vitu kama hivyo, ningekwambia huyu binti alibarikiwa. Huyu binti ndiye ameleta uzao wa Yesu Kristo. Katika orodha ya walioleta uzao wa Yesu Kristo, huyu binti yupo pale, jina lake. Ni binti wa ajabu sana. Aliolewa na Boazi, Boazi wakaleta ule uzao mpaka kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu alirejea mahali ambapo ni sahihi. Na mimi kitu pekee ambacho nitamsifu Naomi, huyu mama, pamoja na kwamba mume wake sasa hayupo, watoto pia hawakuwepo, kitu ambacho nitamsifu pekee ni wazo alilopata la kurudi alikotakiwa kurudi. Bwana asifiwe sana. Mwanamke mwingine angekaa kule kule, angesema mume wangu kafia huku, kazikwa huku, vijana wamefia hapa, wamezikwa hapa, na mimi nitakufa hapa hapa, na mambo mengine, vitu kama vile. Bwana asifiwe sana. Lakini mama anasema hapana, kama mahali ni pana mateso, kama mahali pana shida, kama mahali hapaku kama kule tulikotoka, kama mahali mume wangu kafia hapa, watoto wamefia hapa, mimi nitaondoka. Kawaambia mabinti tunaondoka, mimi nitarudi, nitarejea sehemu ambayo ni salama kwangu. Bwana asifiwe sana. Huwa kuna roho zinatakaga watu wakae mahali fulani na kufia pale. Nakumbuka juzi juzi tulikuwa Tanga kule pamoja na mama pale, na unajua tulitakiwa kumhamisha mama katika nyumba fulani moja ambayo ni mbovu kwenda kwenye nyumba fulani nyingine ambayo ni nzuri. Lakini sasa sio kwenye mji ule, mji utakuwa mwingine. Unaona, mji mwingine, mkoa ni ule ule na mambo mengine, lakini mji mwingine, kwenye nyumba nyingine ambayo labda itakuwa bora kidogo. Sasa mama ni mzee na mambo mengine, na ndiye amebaki, mume wake hayupo, watoto hawapo, ndio sisi tumetawanyika kila mahali na kila mtoto yuko kwake. Lakini wakati anaishi pale katika ile nyumba ambayo ni dhaifu, hakuna ambaye alikuwa anasema chochote. Watoto walinyamaza, walitulia kimya. Lakini ilipofikia mahali inambidi ahame kutoka pale mahali ambapo ni dhaifu kwenda katika eneo ambalo ni bora, roho zile zikainuka kwenye kijiji. Wote wakaanza kusema, hey, unamhamisha mama unampeleka wapi?
Unamwonyesha mama amezaliwa hapa, amekulia hapa, amesomea hapa. Halafu usisahau na nyie pia mmezaliwa hapa, mkakulia hapa. Nikasema naweza nikawa nimezaliwa hapo na kukulia hapo, lakini sio lazima nifie hapo. Bwana asifiwe sana. Sio lazima kabisa. Naweza nikazaliwa hapo nikakulia. Kwani ukizaliwa mahali lazima wakati mwingine lazima ubadilishe mazingira. Kama umekaa mazingira yamewakandamiza miaka nenda miaka rudi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini sasa mazingira yamekaa, yamemuua mume wako, yameua mtoto wa kwanza, yameua mtoto wa pili, nyie wenyewe mmebaki wote ni wajane, hakuna chakula, hakuna maisha, hakuna. Kwa nini mama akasema tunarudi kule. Bwana asifiwe sana. Sehemu iliyo salama, sehemu ambayo nilipata mume, sehemu ambayo nilipata watoto. Akarudi kule. Na angalia, kwa sababu ilikuwa sehemu ambayo ni bora, wale watoto walikuwa wamefiwa na waume zao, na mama alifiwa na mume, lakini mama labda alikuwa mtu mzee, lakini wale mabinti walikuwa bado vijana, walikuwa wanaweza kuolewa. Na aliwaambia, ninyi mkikaa huku mtaolewa tena, na hata mjazao tu na mume, kaeni muweze kuolewa. Wakasema tutakwenda pamoja nawe. Mmoja akasema nitakwenda, Rutu akasema nitakwenda pamoja nawe, mwingine akakubali kubaki. Angalia Rutu alipoondoka, kwa sababu ameingia sehemu salama, sehemu yenye baraka, alipata mume. Na kitu ambacho ni cha ajabu, mume aliyepata yule binti alikuwa ni tajiri, shida za maisha yake yote zilikwisha. Sema amen. Alikuwa ni tajiri. Mzee Boazi alikuwa ni tajiri mwenye mashamba ya kutosha, anayevuna mazao ya kutosha, mwenye wafanyakazi wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Unafahamu kuwa sehemu ambayo ni sahihi na bila kuhangaika kuna baraka zake. Jana alikuja baba mmoja hapa nyumbani kwetu, alikuja na mke wake, na huyu baba anatufahamu sisi miaka mingi sana, anatufahamu, anamfahamu pia Elisha hapa, anafahamu pia Mama Laisha. Sasa alipokuja tukawa tunaongea naye, mimi tumeshakaa nyumba ambayo ni ya miti, nyumba ya miti, unaweka nguzo hapa, nguzo hapa, nguzo hapa, nguzo hapa, halafu unapiga fito hivi, zinagongwa na misumari au zinafungwa kwa kamba, halafu pembeni unaweka matope, matope, juu unaweka bati. Tumeshakaa nyumba namna hiyo. Kwa hiyo huyu baba anatufahamu na anafahamu pia kwamba tumeshakaa nyumba za namna hiyo. Kwa hiyo kwa miaka mingi hatujaonana naye, miaka mingi sana. Sasa jana akaja, alipokuja akawa amekuja kutusalimia, tukaongea naye mawili matatu na mambo mengine ya maisha na kila kitu. Baada ya kuongea naye akasema Mungu amewabariki sana. Nikasema okay, asante. Kwa nini? Sasa nakumbuka enzi zile, kwa sababu hizo nyumba za miti yeye ndiye aliyekuwaga anazijenga. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye alikuwa anazijenga. Ninachotaka niseme ni nini? Kwa sababu hayo maisha tuliishi yalikuwa ni magumu. Yangeweza kutufanya tutange tange, yangeweza kutufanya tuhame, yangeweza kutufanya tuhangaike, yangeweza kutufanya chochote kile. Lakini tukasema tutakaa hapa tumtazame Bwana. Bwana asifiwe sana. Yaani kuhama kunatakiwa kutokee. Ndio maana nimekwambia mshirikishe Mungu. Mungu awe amesema na wewe. Mungu amesema. Sikiliza niwaambie, mimi nimekuwa nikisafiri sana, na huo ni ukweli niwaambie. Na nikiwaonyesha mikutano ambayo tunafanya, semina ambazo tunafanya, kanisa lina watu 500, kanisa lina watu 1000, unahudumia semina. Ukienda kwenye mkutano ni maelfu ya watu wako uwanjani, kama uwanja wa mpira umejaa wote watu. Nahudumia zile. Unafahamu zile sasa zikanitia moyo kwamba achana na hawa wahuru kila siku mabishano hapa, we tembea tu na mikutano na masemina na mambo mengine. Nikaenda kule nisirudi. Bwana asifiwe sana. Nisirudi, mnaniona baada ya miezi 6 ndio nakuja kuwasalimia, mpo? Sasa tupo tunaendelea. Narudi tena Disemba kwenye Krismasi. Lakini hapana, Bwana amenipanda hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana nakwenda popote, naweza kaitwa mchungaji mahali popote, kwa sababu ninyi mpo. Kwa sababu ninyi mpo. Nathamini uwepo wenu. Kwa hiyo huyu ndugu akashangaa, nikamwambia ni Mungu tu ametenda. Akasema inaonekana kanisa limekuwa sana. Nikamwambia ya, Mungu ametuneemesha, ametusaidia. Bwana asifiwe sana. Kakuta na gari la shirika liko hapo.
Akasema naona kuna magari hapa nje, kwa sababu magari yapo lakini hakuna wageni. Bwana asifiwe sana. Maana yake anatungojea sisi tukitoka tuwashe tuondoke. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia neema ipo. Yeye alihangaika, huyo ndugu yeye alihamahama. Ni hawa watu ambao wanahama, yeye alihamahama. Sasa huko aliko sijui amekutana nini, lakini yeye alihamahama. Yaani lazima ujue, yani Mungu anazo njia zake. Unafikiri kwamba hapa Uru Mungu hawezi kukubariki? Mungu anaweza kukubariki hapa hapa Uru tu. Watu wa mjini ukawatunza, ukawalisha, ukawahudumia. Bwana asifiwe sana. Lakini tunatuliaje? Naomi kasema huyu mama niambieni ninyi, kafiwa na mume, watoto wake walikuwa na wanaume na wamekufa. Mwingine angesema basi na mimi nitafia tu huku, wacha tu ninywe vipombe huku, wacha niombeombe, watu watanisaidia, wataniona mjane, wataniona. Akasema nitarudi. Kuna mahali pa baraka, nitarudi. Na unajua aliporudi wakaishi na mtoto wake kidogo tu kama siku mbili tatu. Ukiendelea zile sura pale, mngekuwa mnajisomea nyumbani. Ukiangalia sura ya 3 mstari wa kwanza, anamwambia binti yake, je, si vizuri nikutafutie mema upate raha kwenye maisha? Alimwambia binti kwa sababu wako sehemu salama. Akamwambia wewe oga, ukishaoga jipake mafuta, ukishajipaka mafuta vaa nguo zako nzuri, nitakwambia cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wako sehemu salama. Ni vizuri kuwa sehemu salama, sehemu ambayo inaweza ikajali maisha yako, ikajali wokovu wako, ikajali huduma yako, ikajali. Usifikiri kwamba mtu akihamia leo akasema mimi ni mwimbaji nataka kuja kuimba, tunamwambia shadi na waruhusu na mambo mengine, ongea nao. Na lengo letu ni kwamba kile ulichonacho kiweze kufanya kazi. Hata ukisema mimi ni mwinjilisti nataka kuhubiri nyumba kwa nyumba, tutakwambia nenda na tutakulinda. Tuliwahi kuwa na watu miaka ya nyuma hapa, mtu mmoja alikuwa anahubiri nyumba kwa nyumba. Vijana fulani wawili wakanunua redio fulani, redio libovu libovu, lakini unaweza ukaweka maiki, wakawa wanakwenda mitaani wanahubiri, hakuna shida, wakitishwa lakini wanahubiri Injili. Kwanza tunachotaka ni kile ulichonacho, kama ni kipawa, kama ni karama, kama ni huduma, ifanye kazi. Bwana asifiwe sana. Ifanye. Na kama kutakuwa na shida mahali, tutakushauri, tutakuelekeza, tutakusaidia. Bwana asifiwe sana. Wacha tumalizie hili jambo la mwisho katika jioni ya leo, dakika 5 zijazo tuweze kumaliza. Sawa. Hebu nisomee sasa pale ambapo tumebakiza. Pale ambapo tumebakiza ili tuweze kumaliza hiyo habari ya huyu binti. Tunaanzia pale kwenye mstari wa 19. Tumesoma sura nzima.
Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na akawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao.
Ikawa walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu.
Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu.
Hebu sikiliza hayo maneno kwanza, maana hayo ni muhimu, yana kitu ambacho anazungumzia ambacho ni muhimu pale. Anasema mimi nalitoka hali nimejaa. Unasikia hayo maneno? Anasema mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwa nini kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Sasa hapo malizia ule mstari wa mwisho Elisha. Basi
Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabi mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shayiri.
mwanzo wa mavuno ya shairi. Asante sana. Sasa hapa kuna jambo la mwisho ambalo nilizungumzia kwamba kuhama bila utaratibu kunafifisha baraka za Mungu, kunazifanya baraka za Mungu ziwe hafifu, kunafifisha, kunazishusha, angalia, Unaona huyu binti Naomi, huyu mama anasema hivi alipoingia kwenye ule mji sasa, kwa sababu amebadilika, kwa sababu si yule Naomi waliyezoea, kwa sababu wakimwangalia hali yake si kama yule Naomi wa wakati ule. Hasa wakawa wanajiuliza, huyu ni Naomi kweli ama? Wakasema jamani, huyu si ni Naomi huyu au naangalia vibaya hivi, ni Naomi kweli? Jamani, mmemwona Naomi amekuja, si Naomi huyu? Akasema, kwa nini mnaniita tena Naomi? Msiniite tena Naomi, bali mniite Mara, kwa sababu Bwana amenifanyia mambo makubwa ya ajabu kule. Nimepata mambo machungu kule ambako nimekwenda. Nilitoka hali nimejaa. Yeye na mume wake walitoka hali wamejaa. Maana yake walitoka wakiwa wamebarikiwa. Walitoka, kama ingekuwa ni mtu wa sasa, tuseme alitoka akiwa na fedha, alitoka akiwa na magari, alitoka akiwa na majumba mbalimbali, alitoka akiwa na biashara kubwa, alitoka akiwa na mitaji mikubwa, alitoka akiwa jinsi hiyo. Alitoka jinsi hiyo kwenda kule. Lakini kule kumempotezea vitu. Na baada ya kumpotezea vitu, anasema hali nimerudi sina kitu, sina mume, sina kijana aliyeoa kwangu wote wamekufa, aliyeoa wote wamekufa, sina chochote, sina fedha, nimepoteza kila kitu kule. Unaona, alipoteza kila. Kwa hiyo alipokuja alikuwa anaanza upya. Na ndio maana nikasema tatizo lao Elimeleki na mke wake walihama bila utaratibu. Angalia, walikwenda hali wamejaa, walipoteza kila kitu kule, wakarudi hawana kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nikasema kwamba kunafifisha baraka. Wakati mwingine nimewaona watu mimi, watu wanabariki. Sikilizeni niwaambie, unajua mchungaji, hata wewe ukiwa mchungaji, kwa sababu wengine wataitwa kuwa wachungaji, maisha ya watu ni sehemu ya maisha yako. Mtu anaokoka kijana, unamwona, unambatiza kwa maji mengi, anajazwa na Roho Mtakatifu, mnaendelea, anaanza huduma, mara anachumbia, anaoa, mara anapata mtoto wa kwanza, kisha anapata tena mapacha, maisha yao yanaendelea. Alikuwa hana kazi, anapata kazi. Alikuwa mkewe hana mtaji, anapata mtaji. Maisha yanaendelea. Baada ya miaka miwili, mitatu, minne ama mitano, tayari amebarikiwa. Alikuwa hana kiwanja, kanunua kiwanja. Alikuwa hajajenga, anaanza kujenga. Alikuwa hana usafiri, kapata pikipiki. Alikuwa hana hivi. Maisha, zile ndio baraka za Mungu. Unafahamu, usifikiri kwamba baraka zinakuja kama mvua tu. Au ile ya kulala ukiamka ni tajiri. Hamna. Baraka za Mungu haziji vile. Mungu anataka uwe na ushuhuda, kwa sababu kadiri unavyopita hatua kwa hatua ndivyo ambavyo utaweza kuzitunza. Ndio maana katika baadhi ya mashirika na watu mbalimbali, watoto ambao hawakuelekezwa kazi walizofanya baba zao, hawakuelekezwa jinsi ambavyo baba zao wamepata fedha, baba zao walipofariki, wao walipoingia kwenye yale makampuni waliyaua. Kwa nini? Kwa sababu hawajui yule mzee alifanyaje akawa na fedha, alifanyaje akawa tajiri, alifanyaje akanunua magari, hawajui. Kwa hiyo wao wakiingia wanakuwa kama yule mwana mpotevu tu, kutumia na makahaba, kutumia kwenye madisko, kutumia huku na kule na mambo mengine. Angalia huyu, walipoteza, walitoka wamejaa. Kuna watu kanisani wako hivyo. Yaani anakuja hana kitu, ni mnyenyekevu, anahitaji lile, baadaye anabarikiwa, anapata upenyo, anapata hiki, anapata kile, anapata kile, anapata kile, anapata kile. Baada ya muda anasema sasa niko vizuri, sasa ninahama. Hakuna shida. Kama unahama kwa utaratibu, ndio nimesema hakuna shida. Lakini kama ukihama ovyo ovyo utakwenda kupoteza. Unajua tunachosikitika ni kwamba utakwenda kupoteza. Na wakati mwingine unaweza ukapoteza hata vile ambavyo umevipata kwa miaka mingi katika kanisa. Ndio tunachosikitika. Si kwamba kuhama kwako kuna punguza nini. Wakati mwingine mtu anahama hata si mchangiaji wa michango, hata si mchangiaji wa mafungu, hata si mchangiaji wa chochote. Sasa kuhama kwake si kwamba kuna sana sana ni gepu tu la kiti kimebaki tupu alichokuwa anakaa. Lakini hana gepu lingine anatoa. Kwa nini tunasema tunasikitika juu ya kuhama kwake? Kwa nini tunamtafuta? Kwa nini tunamuombea? Kwa nini tunamshauri? Kwa sababu tunajua atapoteza. Bwana asifiwe sana. Tunajua tena kupoteza. Hicho ndio kitu ambacho tunajua ataenda kupoteza. Iko mifano ya watu tele. Hiyo ndio tunachosikitika.
Kama wewe unalea watoto wako vizuri nyumbani, una watoto watatu, wanne au watano, umewalea vizuri, wanasoma vizuri, wanakula vizuri. Siku zinavyokwenda, ghafla unamwona mmoja anaanza kubadilika, anaanza kuvuta bangi. Unamwita, we, sio sawa sawa. Kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu unajua anakuelekea atapotea. Aha, binti pale unashangaa, saa 12 hajarudi, saa 1, saa 2, anarudi saa 4. Leo karudi saa 2, kesho karudi saa 3, siku inayofuata karudi saa 4 ya usiku. Unajua huyu binti atakesha nje. Anaenda wapi? Ni kwa wanaume au wapi? Hata kama ni kwa wanawake wenzake anapiga story, unaambia si sawa sawa. Binti saa 4 usiku unatembea ukirudi nyumbani peke yako, si sawa sawa. Unamuonya. Kwa nini? Kwa sababu unajua anavyoendelea atapotea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tulionayo. Tunachosikitika ni hicho, kwa sababu utapoteza. Ukiondoka bila utaratibu utapoteza. Lakini ukiondoka kwa utaratibu hamna shida, utaombewa, utabarikiwa, utapewa na barua, utaelekezwa na mahali pa kusali ili uwe salama. Na ukifika pale pa kusali pia naweza nikwambia, hebu mpe mchungaji namba yangu hapo, mwambie nibipu nimpigie, au nipe namba ya mchungaji, nampigia. Mchungaji ubarikiwe sana. Umemwona huyo binti? Ni binti mzuri, ni mwimbaji katikati ya kanisa letu. Naomba mleeni, mtuzeni, asonge mbele. Utaelekezwa, utakuwa salama zaidi, tofauti ukienda zigizaga. Unaona, kwa mfano wa vijana ambao wanasoma kwa mfano kwenye mashule au kwenye vyuo, labda kama Mwenge hapo KSMC na vyuo vingine, ushirika na vyuo vingine, chochote kile, akiwa ametoka mikoani, wametoka Mbeya, Morogoro, Mwanza, Bukoba, wametoka sehemu mbalimbali, akaja huku, ile kusema tu kwamba yeye ameokoka akajiunga na kundi la waliookoka, hiyo ni hatua ya kwanza iliyo bora. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yuko ugenini, baba yake hayupo, mama yake hayupo, hakuna shangazi, hakuna mjomba, anaweza akaja akanyamaza, asiseme ameokoka, akaanza kuishi kidunia. Wako wengine wanaishi kidunia. Si mnafahamu vijana wa Mwenge wengine ni mwanafunzi anaishi na mwanafunzi mwenzake kama mume na mke kabisa, kisa wanachangia chumba ili walipe nafuu, kwamba chumba ni shilingi 400,000, sasa binti atatoa 200,000 na yeye atatoa 200,000 kwenye zile boom zao zitakapotoka, ili wapate unafuu. Ni changamoto, lakini ukikuta binti amekuja, na ndio maana ni vizuri kufundisha vijana wetu wanapoenda pia mikoani, wanasoma, wanapoenda vyuoni, wanapoenda mahali popote, waweze kukiri kwamba wameokoka, kwa sababu kule kukiri tu ni hatua moja. Hata kama bado anaweza akawa na mambo yake kulia kushoto, lakini kwa sababu kuna viongozi waliookoka, kuna hivi, watafundisha, watakemea, wataonya, wataelekeza, bado mtu anaendelea kuwa salama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo angalia, huyu binti anasema, kwa nini mnaniita Mara? Mnaniita Naomi? Asema msiniite tena Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye amenirudisha sina kitu. Ni Mungu ambaye ametenda. Tena ni Mungu ambaye ametenda, wala si shetani. Ni Mungu ambaye ametenda. Anasema nimetoka nikiwa nimejaa. Ni ile hali baraka zake zimefifishwa. Ametoka akiwa amejaa, lakini kujaa hakukuendelea, kumeenda kufifia. Wamerudi wakiwa hawana kitu. Bwana Yesu apewe sifa.